Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya golikipa wa klabu ya Yanga Djigui Diarra na rekodi mbalimbali alizoweka katika kombe la dunia, lakini pia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Djigui Diarra alizaliwa mnamo tarehe 27 Februari ya mwaka wa 1995. Hivi sasa ana umri wa miaka 28. Alizaliwa pale Bamako nchini Mali. Namba ambayo anacheza kiwanjani ni golikipa, na safari yake ya soka katika vilabu vikubwa ilianza mnamo mwaka wa 2011 katika klabu ya Stade Malien mpaka mwaka wa 2021 alipoweza kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini katika upande wa timu ya taifa ya Mali, Djigui Diarra alianza kuchezea timu ya taifa ya Mali chini ya umri wa miaka 20 mnamo mwaka wa 2015, na tena mwaka huo huo alienda kuweka rekodi ya kucheza kombe la dunia kwa sababu timu ya Mali ilifuzu na kwenda pale nchini New Zealand, ambapo Diarra aliweza kufanya mambo makubwa kweli kweli. Aliweza kupangua penalti katika hatua ya robo fainali mchezo dhidi ya Ujerumani, ambapo Mali aliweza kushinda kwa mikwaju ya penalti 4-3, Diarra akiokoa mkwaju mmoja, ambapo timu ya taifa ya Mali chini ya umri wa miaka 20 kombe la dunia wakafanikiwa kwenda kucheza na Serbia, ambapo Serbia waliweza kuwatoa Mali na kuangukia kucheza mshindi wa tatu, ambapo katika mshindi wa tatu walikutana na Senegal wakaweza kumfunga. Hivyo Diarra ana medali ya kombe la dunia chini ya umri wa miaka 20, mshindi wa tatu. Hiyo ndiyo rekodi ambayo aliweza kuiweka Djigui Diarra. Lakini katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, Diarra ameweka rekodi ya kuwa man of the match, mchezaji bora wa mechi ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, huku akiweza kuchukua tuzo za golikipa bora mara mbili katika ligi kuu nchini Tanzania, kwa sababu na mwaka huu atachukua yeye. Hivyo basi, hiyo ndiyo historia fupi ya golikipa bora kweli kweli Djigui Diarra, golikipa ambaye ana sifa ya kuweza kucheza na ndani, kwa sababu ripoti zinaeleza kwamba aliwahi kucheza mara kadhaa katika nafasi ya ndani. Unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na CV ya Djigui Diarra, golikipa mwenye medali ya kombe la shirikisho barani Afrika, golikipa mwenye tuzo ya man of the match kombe la shirikisho barani Afrika tena fainali, na ni golikipa pekee ambaye aliruhusu mabao machache katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka wa 2022 2023. Andika hapo mtazamo wako. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.